Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Jina langu ni Orest Koau na taarifa tulizonazo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema azma ya serikali ni kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi ili kuwapatia maendeleo. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za udanganyifu na wizi wa mitihani ya darasa la saba iliyoanza kufanyika leo nchini. Zaidi ya watu 41 wamefariki dunia nchini Indonesia baada ya kutokea ajali ya moto katika gereza la Tangerang katika mji mkuu wa nchi hiyo, Jakarta. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema azma ya serikali ni kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi ili kuwapatia maendeleo. Akizungumza na wananchi eneo la Buzurugwa muda mfupi wakati akielekea kwenye tamasha la tamaduni linalolenga kukumbusha Watanzania kuhusu mila zao, amesema anatambua kero mbalimbali zinazowakabili ikiwemo barabara, umeme na maji.
Nilijipanga vizuri, nikaleta mkuu wa mkoa mzuri, wakuu wa wilaya wazuri, nikawachagulia mkurugenzi mzuri ili Mwanza iende. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka Mwanza iwe ndiyo kitovu cha biashara katika nchi za maziwa makuu. Mwanza lazima tuiendeleze iwe kitovu, wenzetu majirani wasitupite.
Akizungumzia tamasha hilo, Mheshimiwa Rais amesema ikiwa watemi ni sehemu ya viongozi wa jamii ya Watanzania, ameona ni vyema kujiunga katika tamasha hilo kwa lengo la kuunga mkono juhudi zao katika maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Rais yuko ziarani akizunguka nchi nzima kwa lengo la kurekodi kipindi maalum kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana Tanzania katika kipindi cha Royal Tour. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ameivunja bodi ya ushauri ya kudhibiti vileo Zanzibar. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na kusainiwa na katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Zena Saidi amesema hatua hiyo ni kuanzia Jumanne Septemba 7 mwaka 2021. Bodi hiyo ilikuwa chini ya usimamizi wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ. Pia Rais Mwinyi ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya viwango vya Zanzibar ZBS Rahim Al-Bakari. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Gairo Asajile Bwambamlele na watumishi 7 wa halmashauri ya wilaya Kilosa waliodaiwa kuiba mabati 1172 wamerejesha wilayani humo. Hivi karibuni kamanda polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim alieleza kuwatia mbaroni watumishi 7 wa halmashauri hiyo Kilosa, akiwemo mkurugenzi huyo kabla hajahamishwa wilaya Gairo. Akizungumza katika urejeshwaji wa mabati hayo, mkuu wa wilaya ya Kilosa Majid Mwanga ameonya watumishi wa umma watakaohusika na ubadhirifu wa mali za umma kuwa hawataachwa, bali hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Mwanga amesema wale watumishi waliokuwa wakihusishwa na wizi huo wa mabati wamerejesha na tayari yamepokelewa na kugawiwa kwenye shule zote zilizotakiwa kugawiwa mabati hayo kutokana na upungufu uliokuwepo wa mabati. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za udanganyifu na wizi wa mitihani ya darasa la saba iliyoanza kufanyika leo nchi nzima. Akizungumza kwa njia ya simu na kipindi cha Good Morning, kamanda wa polisi mkoani humo Ulrich Matei amesema Septemba 4 majira ya saa 1 usiku maeneo ya Chimala wilayani Mbarali ndipo walipokamatwa watuhumiwa hao wa wizi wa mitihani ya darasa la saba.
Kabisa jeshi la polisi mkoani Mbeya linashikilia walimu wawili kwa taarifa tulizozipata za kwamba walikuwa wanajiandaa kufanya cheating ya mtihani wa darasa la saba, na tunao ushahidi wa kutosha hata kwenye akaunti zao kwamba walishawekewa fedha wafanye wizi wa mtihani huo watakavyoweza wenyewe kutumia mbinu wanazozijua wao, lakini sisi tumefanikiwa kukata huo mnyororo. Hawa watu wako mahabusu.
Kwenye akaunti zao waliingiziwa kiasi gani?
Kuna fedha zisizopungua milioni 2 kwenye akaunti zao, lakini mengine yanaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo ndio maana tukaacha kuzungumzia kwamba tumezichukua kutoka shule gani au kutoka kwa watu gani waliomuingizia. Tunaendelea nao, lakini tunaamini tutawafikisha mahakamani ili tuweze kukomesha ujinga ujinga.
Mapema waziri wa elimu, sayansi, teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alionya kuhusu wizi wa mitihani hiyo na kueleza watakaohusika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, familia mbili mkoani Kilimanjaro zimeingia katika mzozo wa kugombea mwili wa marehemu baada ya kutokea mabishano, huku ndugu wa marehemu wakidai kuwa hawajalipwa mahari ya binti yao miaka 37 aliyokaa na mume wake. Yasinta Kimaro ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 63 aliolewa na Ali Tarimo akiwa ni mke wake wa pili, na hata hivyo hakubahatika kupata mtoto na mwanaume huyo, jambo ambalo linadaiwa kusababisha mzozo wa nani hasa anayepaswa kurithi mali atakayopewa marehemu. Katika kijiji cha Mesereni kwenye mji mdogo wa Himo nje kidogo ya manispaa ya Moshi, waombolezaji wamefika kwa ajili ya maziko na ghafla wakagubikwa na butwa baada ya ndugu wa marehemu kusema isingefaa kuzikwa katika eneo la makaburi ya jumuiya kutokana na kutotimiza vigezo vya kimila. Umoja wa Machifu Tanzania UMT umemuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwapa eneo la kujenga ofisi kwa ajili ya umoja huo. Ombi hilo limetolewa na mratibu wa tamasha la utamaduni la Chifu Aaron Mikomangwa wakati akizungumza katika kilele cha tamasha hilo linalofanyika viwanja vya Msalaba Mwekundu wilayani Maguere mkoani Mwanza. Pamoja na hilo, Mikomangwa amemwomba Mheshimiwa Rais kurudisha umiliki wa majengo na nyumba za Umoja wa Machifu zilizochukuliwa na serikali bila fidia. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limeingia mkataba wa mashirikiano na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika matumizi na ujenzi wa miundombinu ya mkongo wa taifa kwa kutumia miundombinu ya umeme. Makubaliano hayo yamesainiwa na mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka na katibu mkuu Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano ya Habari Dr. Zainab Chaula, yakishuhudiwa na mawaziri wa nishati Dr. Medard Kalemani na waziri wa teknolojia na mawasiliano ya habari Dr. Faustin Ndugulile. Akiongea kabla ya kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka amesema lengo la kushirikiana na kuwepo kwa matumizi mazuri ya fedha katika uwekezaji wa miundombinu hiyo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM na hivi sasa ni habari za kimataifa. Zaidi ya watu 41 wamefariki dunia nchini Indonesia baada ya kutokea ajali ya moto katika gereza la Tangerang katika mji mkuu wa nchi hiyo Jakarta. Moto huo umezuka asubuhi ya Jumatano Septemba 8 mwaka 2021 wakati wafungwa wengi wakiwa bado wamelala. Jengo C ambalo ndipo moto ulipozuka kulikuwa na jumla ya wafungwa 122 ambao walikuwa wakikabiliwa na kesi zinazohusiana na madawa ya kulevya. Idara ya usalama imesema kupitia taarifa yake kuwa wafungwa wengi ni majeruhi, huku baadhi yao wakiwa katika chumba cha watu mahututi ICU, na kuongeza idara hiyo inalifanyia uchunguzi tukio hilo. Wakuu wa kikosi maalum cha kijeshi nchini Guinea waliopindua serikali ya Rais Alpha Conde wameahidi kuachia huru wafungwa wa kisiasa ambao wamekuwa gerezani chini ya utawala wa Conde. Wanajeshi hao pia wameahidi kufanya mazungumzo kuhusu kuundwa kwa serikali mpya ya mpito ya umoja wa kitaifa, lakini hawajatoa maelezo zaidi ikiwemo tarehe ya kutangaza serikali hiyo. Hayo yanajiri wakati kiongozi mkuu wa upinzani nchini humo Cellou Dalein Diallo akisema kwamba yeye pamoja na chama chake wako tayari kushiriki katika mchakato wa mpito wa kisiasa nchini humo kufuatia mapinduzi hayo. Diallo mwenye umri wa miaka 69 ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba watatuma wawakilishi kwenye mchakato wa kuirejesha nchi katika mfumo wa utawala wa kikatiba.
Na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema limewaua zaidi ya wanamgambo 40 katika jimbo linalokumbwa na machafuko kaskazini mashariki mwa Kongo. Msemaji wa jeshi katika jimbo hilo la Jules Ngongo amesema makabiliano hayo yalifanyika katika eneo la machimbo ya madini ya Kobu, jimbo la Ituri, na kwamba kiongozi wa wanamgambo hao pia ameuawa. Mnamo Jumamosi, Umoja wa Mataifa ulitangaza waasi wameuawa watu 30 kwa kuwapiga risasi na kuwakata kwa mapanga katika jimbo la Ituri. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi saa 12 kamili jioni. Mimi ni Orest Kawau.